Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia. Kwanza kabisa nampongeza Waziri wa TAMISEMI kwa kazi nzuri anazozifanya. Mheshimiwa Waziri, unafanya kazi nzuri sana pamoja na manaibu wako. Mheshimiwa Waziri, kila wizara unayopelekwa unafiti, unafanya kazi nzuri. Pili, nampongeza Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, wanafanya kazi nzuri sana. Nawapongeza mawaziri wote wakiongozwa na Jembe Jenista Mhagama, wanafanya kazi nzuri sana sana. Wanatembelea, wanazunguka, wanatembelea wilaya zote nchi nzima kukagua miradi ya maendeleo. Nawapongeza sana. Lakini pia nampongeza mkuu wangu wa mkoa Yahya Nawanda kwa kazi nzuri anazozifanya. Anafanya ziara mkoa mzima, anazunguka kijiji kwa kijiji kusikiliza kero na kutatua kero za wananchi. Hongera sana RC wa Simiyu, unafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza rais wangu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya. Mheshimiwa Rais, nampongeza kwa ujenzi wa daraja la Busisi Kigongo. Daraja limefikia asilimia 88, 85. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana. Daraja hilo litafungua uchumi wa kanda ya Ziwa, litafungua uchumi na wa nchi jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuboresha hospitali ya Muhimbili, inapandikiza figo, inafanya upasuaji wa kichwa, inafanya upasuaji wa moyo. Haya magonjwa wananchi walikuwa wanayafuata, walikuwa wanaenda kutibiwa India, sasa hivi wanatibiwa hapa hapa Tanzania, na watu toka nchi za nje wanakuja kutibiwa hapa. Hongera sana Mheshimiwa Rais, unaupiga mwingi. Mheshimiwa Rais, wewe ni nahodha, kanyaga twende. Usibabaike Mheshimiwa Rais, mtu mzima atishiwi nyau nyau. Mheshimiwa Rais, unafanya kazi nzuri, tuko bega kwa bega na wewe, tutapambana, iwe jua iwe mvua, lazima ushindi upate wa kishindo Mheshimiwa Rais. Nakuja kwenye mkoa wangu wa Simiyu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 440 kwa ajili ya mradi wa maji, na mradi huo umeanza. Mradi huo ukifika, wananchi wa Simiyu tutanufaika. Tulikuwa na shida sana na maji, tulikuwa kwenye orodha ile ya mikoa 9 ambayo imekaribiwa na ukame, lakini sasa hivi tunajivunia hilo. Mheshimiwa Rais ametoa pesa, mradi huo umeshaanza, na ukifika tutalima kilimo cha umwagiliaji. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais huyu huyu ametoa zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 4 hospitali ya mkoa. Jengo la mama na mtoto zuri, ghorofa la kisasa limekamilika. Jengo la kufuria limekamilika. Jengo la kusafishia vifaa limekamilika. Jengo la mochwari limekamilika. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Itilima ametoa zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya na ununuaji wa vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Itilima, ombi kwa wilaya ya Itilima, hospitali ya wilaya ya Itilima, Mheshimiwa Naibu Spika, haina uzio. Tunaomba serikali itujengee uzio. Haina makorido ya kupitishia wagonjwa, tunaomba serikali itujengee makorido ya kupitishia wagonjwa. Lakini vile vile haina nyumba za watumishi wa afya, tunaomba serikali itujengee nyumba za watumishi wa afya. Lakini vile vile kuna kata ya Nhobora. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Nhobora ni kubwa, ina watu wengi, haina zahanati wala kituo cha afya. Naiomba serikali ilete pesa itujengee kituo cha afya au zahanati. Mheshimiwa Naibu Spika, naenda hospitali mpya ya Bariadi DC. Bariadi DC tumepata bilioni 3. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana, hospitali ina kila kitu na inafanya kazi. Lakini tunaombi kwa Bariadi. Hospitali ya Bariadi kuna kituo cha afya Ng'wang'wali na Nguriati. Tuna upungufu wa nyumba za watumishi odi za kulaza wagonjwa. Lakini pia kwa Bariadi tuna upungufu wa magari. Mheshimiwa Naibu Spika, magari ya kubeba wagonjwa, tunaomba serikali tuwete magari ya kubeba wagonjwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaenda Busega. Wilaya ya Busega, Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya mpya ya Busega. Tunaiomba serikali kwa Busega, tuna kituo cha afya Kiloleli, hakina wodi za kulaza wagonjwa na hakina nyumba za watumishi. Kituo cha afya Badugu hakina nyumba za kulaza wagonjwa na hakina nyumba za watumishi. Tunaomba serikali ituletee pesa ili tuweze kujenga hizo nyumba. Tunaenda kwa Maswa. Hospitali ya Maswa, Mheshimiwa Naibu Spika, imeboreshwa sana, tunaishukuru serikali. Ina odi zote, ina theater, ina jengo la dharura. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ombi kwa Maswa, Mheshimiwa Naibu Spika, tuna vituo vya afya Maswa, kituo cha afya Badi, Shishiyu, Malampaka, Mwabayanda havina jokofu. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali ibaini vituo vya afya vyote nchi nzima na hospitali za wilaya ambazo hazina jokofu ili ziweze kupeleka. Kifaa hiki ni muhimu sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali. Nilisimama mwaka jana hapa nikaomba jenereta. Hospitali ya wilaya ya Itilima ilikuwa haina jenereta na vituo vya afya, lakini serikali yangu ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi imeleta jenereta kwenye vituo vya afya na hospitali za wilaya tena mpya za kisasa. Hongera sana serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, haya nimetaja ni machache tu. Pesa zilizoingia mkoa wa Simiyu zimeingia kama mvua. Zaidi ya trilioni 1 zimeingia Simiyu kwa ajili ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mazuri ya kisasa yana vioo vigae. Wanafunzi wanaosoma shule hiyo hawatamsahau Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Mheshimiwa Naibu Spika, zamani wanafunzi walikuwa wanaanza kidato cha kwanza kwa awamu, lakini sasa hivi wanaanza pamoja. Namshukuru kwa elimu bila malipo kuanzia kidato cha kwanza mpaka sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto kubwa ni walimu. Tuna upungufu wa walimu. Tunaomba serikali ituletee walimu. Lakini tunashukuru juzi hapa tumepokea walimu 617. Tunashukuru kwa hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, naenda TARURA. Nampongeza mkurugenzi wa TARURA kwa kazi nzuri anazozifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika, mama yangu alijenga barabara kila kona vijiji, kuunganisha kijiji kila kijiji. Lakini bahati mbaya ni kitu ambacho huwezi kupinga, ni mvua imeharibu mabarabara. Naiomba serikali iongeze pesa ili mradi mabarabara hayo yaweze kujengwa upya tena kwa ajili ya mafuriko. Mheshimiwa Naibu Spika, nakupongeza sana, na wewe unafanya kazi nzuri sana. Ilala unafanya kazi nzuri sana, naomba Mungu urudi tena. Nimpongeze na Spika wa Bunge anafanya kazi nzuri sana. Waheshimiwa wabunge, mimi niseme tu kwamba hakuna kama mama. Mheshimiwa Samia Suluhu ni mpole, mnyenyekevu, ana upendo. Mheshimiwa Rais, usitishwe na mtu yoyote. Sisi tuko bega kwa bega na wewe, tutapambana Mheshimiwa, tutacheza vizuri. Mheshimiwa Rais, utashinda kwa kishindo. Mama yangu, kula utakazozipata 2025 haijawahi kutokea toka dunia iumbwe. Kazi unazozifanya nchi nzima inajua na dunia yote inajua. Hongera sana mama yetu, Mungu akubariki sana. Asanteni sana, naunga.